Isaya 59 mstari wa kwanza anasema hivi: tazama mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata usiweze kusikia. Lakini maovu yenu yamewafarakanisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake, msimuone hata hataki kusikia. Kwa maana mkono yenu imetiwa unajisi kwa damu, na vidole vyenu vimetiwa unajisi kwa uovu. Midomo yenu imenena uongo, ndimi zenu zimenong'ona ubaya. Hapana adaiye kwa haki, wala hapana atendaye kwa kweli. Hutumainia ubatili, hunena uongo, hupata mimba ya madhara na kuzaa uovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tunaliona neno la Mungu linasema kwamba mkono wake Mungu haujawahi kutupungukia, wala si mfupi usiweze kukugusa mahali ulipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tulikuwa na mwezi huu tunaomalizia leo, ni mwezi ambao ulikuwa mkono wa Mungu unaotenda makuu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tunaona Isaya anatuambia kwamba kuona mkono wa Mungu au kututendea mambo makuu mkono wake Mungu, hakika mpaka tuachane na uovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuachane na dhambi. Na dhambi tusiseme tu kwamba dhambi, maana wengi watu tunajua dhambi uzinzi na uasherati, ndio dhambi tunazozijua. Dhambi ni nyingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kutokuamini tu ni uovu kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukasema tu kwamba mimi sizini, mimi si mwasherati. Kumbe si hivyo tu, dhambi ni nyingi, hata kutokuamini neno la Mungu na yenyewe ni dhambi au ni uovu kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana sasa tumeambiwa mkono wake ni mrefu, unaweza kukugusa mahali popote, mahali ulipo. Una shida gani? Unahitaji gani? Unataka nini kwa Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana anatuambia ni wapi ambapo hawezi kufika yeye, ambapo hawezi kugusa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama Yesu mwenyewe alikufa siku tatu na akafufuka, maana yake hata kuzimu anaijua vizuri sana, kwa sababu aliumba yeye mbingu na nchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu chochote cha kwako ambacho kimeshikiliwa na mtu popote, mkono wake anasema ni mrefu, unaweza kugusa kila mahali na akakutendea mambo makubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa jioni ya leo ni lipi ambalo wewe halijakamilika kwenye maisha yako? Ulishaliombea mpaka ukafikia stage ukasema yatosha, ukapumzika. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kitu gani ambacho ulishawahi kuomba lakini ukaona Mungu hajafikia, hajaligusa na haujapata majibu? Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake hapa tumeambiwa kwamba sikio lake sio zito, anaweza kusikia. Kumbe saa zingine tunaomba maombi ambayo hayamgusi Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapiga kelele, tunaomba maombi ambayo hayamgusi nani? Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini yeye alivyotuahidi anasema mkono wake ni mrefu, hakuna jambo gumu kwake ambalo linashindikana. Sasa ni kitu gani? Nikiwauliza wana wa Mungu, kila mwaka tunawekaga maazimio mahali hapa na tunaandika, tunatoa na sadaka, tunayaleta madhabahuni ili kusudi, na tunaandika, tunajua kabisa nimeandika 10, nimeandika 5, nimeandika 7, lakini naweza nikasema mwana wa Mungu mwingine mpaka sasa toka tulishaanza kuandika maazimio, mwingine unaweza ukakuta mpaka sasa hakuna hata moja ambao waliojibiwa kupitia hayo maazimio. Bwana Yesu asifiwe sana. Manake tunaandika tu kama vile kwa muemko, lakini yale yale tunayoandika hatuyafanyii kazi kupitia neno la Mungu tunalofundishwa.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hatuyafanyii nini? Kazi, hayakamiliki kwa sababu tunaweka maazimio 1, 2, 3 mpaka 10, unaleta madhabahuni, lakini mpaka mwaka wote unaenda kuisha hamna azimio hata moja ambao limekamilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sasa ndio napenda tuulizane jioni ya leo, mkono wa Mungu ni mfupi? Hauwezi kutugusa? Au tunaombaje? Tunaomba vibaya ambavyo Mungu hatusikii, kwa sababu amesema sikio lake sio zito wala sio kiziwi, anasikia na anatusikia. Lakini wengine bado tuko pale pale, hatujabadilika, hatujabadilishwa. Manake mkono wake tuseme ni mfupi, hautugusi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama tunatolewa unabii kila mwezi, unabii kila mwezi tunapewa unabii, lakini mwezi unaisha, mwezi unakuja unaisha, na mwaka unaisha, tuko pale pale, hatubadiliki. Maana yake maombi yetu tunayoyaomba Mungu hasikii. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu hasikii, au sisi twaomba vibaya kinyume na mapenzi yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ametuhakikishia kwamba mkono wake ni nini? Ni mrefu. Unaweza kufanyeje? Kugusa. Hauwezi kupungua kwenye maisha yetu. Lakini je, kwa nini wengine kuna mahitaji baadhi hatujajibiwa? Manake tunasema Mungu mkono wake ni mfupi, kwamba kwangu nakaa mbali sana, hawezi kunigusa. Au mimi watu wangu wako mbali sana, hawezi kuwagusa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu wetu anasema mkono wake ukishaamini na kufanyia kazi neno la Mungu unalopewa kwenye madhabahu yake, lifanyie kazi. Hakika anasema mkono wake sio mfupi, aweza kukugusa kila mahali ulipo, hata kama ukiwa kitandani. Yesu anaweza kusema na wewe. Yesu anaweza kukutoa kokote mahali ulipo. Cha msingi tunaambiwa tuache uovu. Na uovu tusiseme dhambi tu za usherati na uzinzi. Kuna uovu mwingi tunaotenda. Hata kumchukia jirani yako ni dhambi kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu unamchukia pasipo sababu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unachukia pasipo sababu, halafu unakuja katika madhabahu ya Mungu, unakuja kuanza kumuomba Mungu na kutoa sadaka yako, yani kama vile unapiga kelele kwa Mungu na sadaka yako kama vile umeitupa. Manake Mungu anasema nenda kwanza kajipatanishe na jirani yako na ndugu yako na rafiki yako na mme au mke, na ndipo umwijie yeye uombe mahitaji yako nayo yataka. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini anasema kwamba mkono wake ni mrefu, lakini mpaka leo watu bado tuko pale pale, hatubadiliki. Tunavyoviomba hatujibiwi. Tunaweka maazimio kila mwaka, lakini hata moja halijibiwi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ni kitu gani mwana wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Manake tuseme Mungu mkono wake ni mfupi, sasa hawezi kutugusa, kwamba mimi nina mahitaji makubwa, mimi nina mahitaji mengi, mimi ninaumwa sana, huwezi kunifikia nilipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu wetu anasema mkono wake haujawahi kupungua, wala sikio lake sio zito hata lisiweze kusikia. Kwa mwana wa Mungu, tafakari kwamba tunaombaje, ninaombaje? Mahitaji yangu nayopeleka kwa Mungu nayapeleka katika haki. Maazimio ninayoyaandika kila mwaka, lipo moja hata liyowahi kujibiwa? Au ninaombaje mpaka maazimio yangu hayawezi kujibiwa? Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema kwa maana mikono yenu imetiwa unajisi kwa damu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Imetiwa unajisi kwa nini? Kwa damu. Ambavyo kuna vitu vingi tunavifanya viko kinyume na mapenzi ya Mungu. Halafu tunakimbia kuja kuomba. Umemkosea mtu, umemdhulumu mtu, umechukua cha mtu, halafu nakimbilia madhabahuni kuomba, ndipo kama vile umekamata damu ya mtu kwenye mikono yako. Jitakase kwanza. Neno linatuambia jitakase kwanza, ndio uende katika madhabahu yake ukaseme na kupeleka hoja zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema vidole vyenu vimetiwa unajisi kwa uovu, na midomo yenu imenena uongo, ndimi zenu zimenong'ona mabaya. Yapi hayo? Hata kutokuliamini tu neno la Mungu, naambiwa pokea uzima, unasema hivi tu nitapona, tayari umenong'ona, umewaza mabaya. Mungu hawezi kutenda, Mungu hawezi kufanya. Kumbe inakupasa kuamini ili mkono wake popote mahali ulipo ukuguse. Bwana Yesu asifiwe sana. Unavyowaza, ukiwaza tu tofauti na neno, huwezi kufanyiwa kitu chochote na Mungu. Unasema yani hivi tu nitapona, kuniambia tupokea uzima, kusema tu hivi kwamba utabarikiwa, nitabarikiwa hivi hivi. Utakapoamini na kuacha kuwaza mabaya mbele za Mungu, hakika Mungu atakuonekania na mkono wake utakugusa kila mahali utakapokuwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema hapana adaiye kwa haki. Maana yake nini? Hapana adaiye kwa haki. Maana yake tunakuja kinyume na mapenzi ya Mungu. Haudai kwa haki, hausemi kwa haki kwa Mungu kwamba Mungu natamani ufanye hivi na kuamini pia. Unakuja kusema lakini huamini. Unakuja kuomba neno lake hausomi. Unakuja kumwambia lakini Mungu unasema sidhani kama anaweza kutenda hili. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake haudai kwa nini? Kwa haki. Maana yake mwenye haki anayejua mimi ni mwenye haki, akitamka neno tu la kumuomba Mungu, kabla hata haujasema, Mungu anasema amekwisha kusikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kabla hata hujapanga kwamba leo ninaenda madhabahuni, ninaenda kuomba hili na hili na hili, kwa sababu wewe ni mwenye haki, tayari Mungu ameshafanyeje? Ameshakusikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ndio maana hapa tunaambiwa hapana adaiye nini? Kwa haki. Tunaomba lakini hatutilii maanani yale tunayoyaomba kwamba Mungu atajibu. Manake kama vile tunapiga kelele mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mkono wake utatugusaje? Unaambiwa pokea mtoto, unasema amina, hivi hivi tu napokea mtoto, na unaenda nyumbani hulifanyii kazi kama jinsi baba alivyosema jana. Mtoto atatokana na nini? Lazima neno ulioambiwa katika madhabahu kalifanyie kazi ili lidhibitike. Bwana Yesu asifiwe sana. Unalifanyia kazi ndio linafanyeje? Linadhibitika. Ambacho unachokihitaji kinaonekana kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana tunaambiwa hapana adaiye kwa haki. Tunadai vibaya, tunaomba vibaya, kinyume na mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunatakiwa tuombe kadiri jinsi mapenzi ya Mungu anavyotaka na kufanyia kazi kile tunachofundishwa, ndipo mkono wa Mungu tutakapouona wenye nguvu unatutendea mambo makuu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema atendaye kwa kweli hutumainia ubatili, Hatumaini kwamba ninaamini, maana yake huamini kwamba nitapona, huamini nitafanikiwa, huamini nitatajirika. Maana yake unaamini katika kinywa tu, lakini si katika moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapokea amen, lakini si kutoka ndani ya moyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo jioni ya leo tunakumbushwa au Mungu anatuambia kwamba mkono wake sio mfupi. Mwana wa Mungu, ni kitu gani ambacho nakihitaji kwa Mungu, ambacho nakiomba kwa Mungu hakijawahi kupata majibu? Kama mkono wake ni mrefu, ni wapi ambapo Mungu hawezi kugusa? Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaamini kabisa mkono wa Mungu ni mrefu, waweza kugusa kila mahali, lakini kinachotuzuia kutokuamini sawa sawa, kutolifanyia kazi neno la Mungu. Kwa sababu gani? Ukiangalia kama Jumapili, makanisa mengi tunaabudu kila pande zote za dunia, lakini unakuta hapa wanaombewa watu wanafunguliwa, unaenda pale wanaombewa wanafunguliwa, unaenda kule wanaombewa wanafunguliwa kwa wakati. Unaweza hapo kafikiri hiyo siku ya Jumapili kuna sehemu Mungu alishawahi kwenda sehemu kwamba leo niko kwenye kanisa la madhabahu tu ya ukombozi na urejesho. Makanisa yote Mungu anakuwa yupo na anahudumia watu na anaponya watu. Manake kabisa waamini mkono wa Mungu waweza kugusa kila mahali unapokuwa, ila tu imani zetu kutotilia manani neno la Mungu tunalofundishwa. Tunaliacha hapa, tunatoka hapa, tunapeleka Biblia nyumbani, tunafika tunafunika, tunasubiria Alhamisi, Ijumaa na Jumapili. Hatufanyii neno tena kusema kwamba tulisome, tumefundishwa leo neno hili nilisome, nilielewe zaidi kwa undani, ili Mungu aseme na mimi kupitia hitaji langu nilalotamani anifanyie. Unafika unafunika Biblia, unaweka, unasema leo tumefundishwa mkono wa Mungu unaotenda makuu, ninaamini atanigusa. Atakugusaje pasipo kufanyia kazi neno lake? Bwana Yesu asifiwe sana. Naweza nikafananisha kusema kwamba unaweza ukapata fedha bila kufanya kazi. Si mpaka ufanye kazi ndio upate fedha. Nyanyua mguu wako, nenda kafanye biashara yoyote ile ambayo tunaona ni iko haki, ndio unaweza kufanikiwa, unapata pesa. Huwezi kusema nitaomba mpaka kitaeleweka. Ipo hiyo? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba nitaomba mpaka kitaeleweka, nitafunga maombi mpaka kitaeleweka, Mungu ashushe hela. Haiwezekani kwamba uombe mpaka hela zidondoke hapo bila kazi. Lazima ufanye kazi, biashara yoyote, hata kama iwe ndogo, inakupa kipato kidogo, lakini umefanyeje? Umefanya kazi, na ndipo na Mungu ananyosha mkono wake anakurejeshea mahali unapogusa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kama hufanyi kazi huwezi kupata hela. Hata neno la Mungu ni chakula cha roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Yani inatakiwa utamani sana kusoma neno la Mungu hata kama kwa ufupi. Sio kwamba wewe siku inakuja inaanguka, inakuja inaanguka, inakuja inapita, unasubiri Alhamisi na Ijumaa ndipo hapo unakuja kufunua neno la Mungu anapokufundisha mtu wa Mungu. Kumbe inatutaka tulifanyie kazi hata nyumbani. Ndio maana Mungu anasema mkono wake ni mrefu, waweza kugusa kila mahali. Manake popote utakapokuwa atasema na hitaji lako, si kwamba mpaka ufike madhabahuni. Bwana Yesu asifiwe sana. Jana tumeambiwa Mungu atatufanyia nafasi. Hasa nafasi ipi?
Kama yeye hufuati kanuni zake, kama yeye humsikilizi na kufanya mapenzi anayoyataka, nafasi ipi atatufanyia? Utaona kwa wenzio wanazidi kufanywa nafasi. Utaona mtu anabarikiwa baada ya siku. Utaona mtu anatendwa muujiza baada ya siku. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wewe hakuna, kwa sababu hufanyii kazi. Tulifanyie kazi neno la nani? La Mungu, ili mkono wake ukatuguse. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kama jioni ya leo katuahidi mkono wake ni mrefu, unaamini mahali ulipokaa utaguswa? Bwana Yesu asifiwe sana. Unaamini mkono wake Mungu utakugusa mahali ulipo? Kwa sababu katuahidi, kasema mkono wake ni mrefu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tufanyie kazi neno lake tunalofundishwa, tunaenda tunafanyia kazi. Hata kama yale maazimio tunayoyaweka, tuone basi majibu angalau hata kwa mwaka mmoja basi ujibiwa hata maazimio hata uliyoyaweka mangapi, ujibiwa hata moja au mawili kwa mwaka. Lakini unaandika mwaka unaanza moja mpaka unaisha, hakuna hata moja ya kwamba leo hili nitaliwekea tiki limeshajibiwa, hakuna. Na mwaka kesho unaokuja tena maombi yale yale unarudia kuyaandika, yale uliyoyaandika yale ndio yale yale unarudia tena kuyaandika. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mkono wa Mungu leo jioni utakugusa. Atasema na mahitaji yako, atakuhudumia. Bwana Yesu asifiwe sana. Twende tukaangalia kitabu cha Hesabu, tukaone wana wa Mungu. Hesabu, kitabu cha Hesabu sura ya 11. Sura ya 11 ule mstari wa 23 mpaka 25. Hesabu 11 mstari wa 23 mpaka 25. Neno la Mungu linasema hivi: Bwana akamwambia Musa, je, mkono wa Bwana umepungua urefu wake? Sasa utaona kwamba neno langu litatimizwa kwako, au sivyo? Musa akatoka akawaambia watu maneno ya Bwana, akawakutanisha watu 70 miongoni mwa wazee wa watu, akaweka akizunguka hema. Ndipo Bwana akashuka ndani ya wingu akanena naye, akatwaa sehemu ya roho iliyokuwa juu ya Musa akatia juu ya wale wazee 70. Ikawa roho hiyo ilipowashukia wakatabiri, lakini hawakufanya hivyo tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona hapa Musa, watu aliokuwa akiwaongoza Musa, aliokuwa akitembea nao kuwapeleka katika nchi iliyokuwa imeahidiwa, ilifikia stage wakaona kama Mungu hayupo pamoja nao, amewaacha. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakawa wanaona mbona tunateseka sana, hivi Mungu yupo? Inawezekana hata mimi na wewe hapa wapo watu tunaosema kwamba hivi Mungu kwenye madhabahu ukombozi na urejesho yupo? Mbona hili hajafanya? Mbona hili hajanitendea? Mbona hili hajanijibu? Mbona hili hajalifanya? Na mpaka kuna wengine wanasema Mungu hapo hayupo sasa hivi, ilikuwa zamani. Kumbe yeye mwenyewe ndio Mungu alishamuacha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mungu akishakuacha unaweza ukawa unajizania tu kumbe Mungu bado ninaye, kumbe hayumo ndani mwako, alishatoka. Unajua Mungu akitoka unajiandikia, unajua tu kwamba Mungu bado yumo ninaye, kumbe alishakuacha muda mrefu. Kuna watu wameachwa na Mungu kwa sababu mambo ambao wanaoyafanya hayajibiwi, anabaki kusema hiyo madhabahu Mungu sasa hivi hayupo, kumbe yeye Mungu alishamuacha, alishatoka ndani mwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana tumeona hapa hawa wana wa Israeli aliokuwa akitembea nao Musa, ilifikia stage wakaanza kunungunika, wakaanza kunong'ona, wakadai kwamba Mungu hayupo, Mungu hawezi kutuacha tukateseka hivi, tunapata kiu ya maji, chakula cha shida. Ni Mungu yupi ambaye anatupitisha katika haya? Hata mimi na wewe tulioko mahali hapa au wale wanaonisikia, unaweza ukazani ukasema Mungu hayupo, ninapitia majaribu kama haya, hivi Mungu yupo kweli? Magonjwa yasiyopona kwangu, mateso yasiyopona kwangu, kila wakati nina hili nina hili, linainuka hili linainuka hili, Mungu hayupo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hawa walifikia hiyo stage, na mpaka kiongozi wao ambao ni Musa alimwendea Bwana akasema naye, na Mungu akamjibu akamwambia kwamba akamwambia Musa, je, mkono wangu umeshawahi kupungua? Sio mrefu. Kwa sababu watu tunakuwa hatukumbuki tunakotolewa. Mara ya kwanza unakotolewa unakuwa hukumbuki kwamba Mungu alinitoa wapi na mpaka sasa niko sehemu gani. Unapopatwa na jaribu unaanza kusahau yale yote aliyoyatenda Mungu huko nyuma. Yaani akili zako zinawaza tu lile jaribu ulionalo kwa yule muda. Haukumbuki tena kwamba nilikuwa nimepooza miguu, sikuwahi kusimama wala kutembea, lakini sasa ninatembea. Hakumbuki. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilitabika muda mrefu kwenye maisha yangu, lakini sasa niko tofauti. Hatukumbuki. Tunaanza kuwaza yale yaliyoko mbele tu ambalo lilionalo kwa huo muda. Na ndio hawa wana wa Mungu walisahau yote Mungu aliyoyafanya, wakaanza kunung'unika, wakaanza kunena, wakaanza kunong'ona kwamba ni yapi sasa ambayo Mungu anaotufanyia mahali hapa, mbona tumechoka, hatuli, hatunywi, Mungu hayupo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wamesahau miujiza aliyoitenda Mungu kule walikotolewa kwa yule Farao. Musa alipowatoa pale, ni miujiza mingapi Mungu aliifanya ya chura, ya kumbikumbi, ya nyoka, ya kila aina, ya nge. Ni vitu vingi Mungu alifanya miujiza kumuonyesha Farao kwamba mimi niko nipo. Lakini wakasahau kwamba tumetolewa kwa mtu ambaye alikuwa anatutesa, alikuwa anatusulubisha, tunafungwa minyororo, tunatumikishwa. Wamesahau. Wanapofika njiani, wanaelekea katika ule mji Mungu aliowapa, mji mzuri ambao wenye maziwa na asali, wakaanza kunung'unika. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasi mojawapo tuko mahali hapa tunasema sasa hivi kwa Mwamezi hayupo Mungu, hatendi, hafanyi. Mbona, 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 maswali mingi. Mbona nafanya biashara sioni? Mbona napita hivi na hivi sioni? Kumbe je, njia zako zikoje na Mungu wako? Tumeambiwa hapa kama utafarakana na Mungu, mkono wake hawezi kukugusa wala sikio lake hawezi kukusikia. Anasema utaomba kama unapiga kelele. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio hawa watu walisema mengi, walinena mengi, Mpaka hatimaye kiongozi wao alimwendea Mungu, akasema naye, akamuuliza, mkono wangu umeshakuwa mfupi? Naona ni mambo mengi alisema naye Musa, lakini hatuwezi kuyaona hapa katika neno lake takatifu. Nadhani ni mengi aliyomuuliza Musa. Musa, mmesahau nilikowatoa? Mmesahau mlikokuwa mkitumikishwa? Je, sisi jioni ya leo tuko mahali hapa, wengi tulikuwa tunateswa na mizimu, wengi tulikuwa tunateswa na wachawi, wengi ndoa zilikuwa zimekufa, wengi miili yao ilikuwa haitamaniki kwamba ni mtu ama sio mtu. Familia zilikuwa hazieleweki, lakini sasa mpaka unajielewa, unajitambua, ila lile tu jaribu moja ulionalo kwa sasa unaona ni mzigo sana kwa Mungu, mpaka unasema hivi Mungu yupo? Hivi Mungu kweli anafanya? Umesahau ulikotolewa. Wengine tumetoka kwenye familia za kichawi, tumetoka kwenye familia za kiganga ambazo walizokuwa wanaabudu mizimu tu na kumwaga damu za wanyama na za watu, lakini umetolewa, uko mahali hapa, uko mzima mwenye afya, lakini jambo moja tu ambalo ulionalo kwa sasa, ambalo ni jaribu tu kidogo ulionalo, unaona ni mzigo mkubwa, mpaka unasema hivi Mungu yupo? Hivi mkono wake kweli Mungu unafanya? Unajiuliza maswali, haukumbuki ulikotoka, kwamba nimetoka wapi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio hawa watu walifanya hivyo, lakini Musa aliongea na Mungu akamuuliza. Tunaona hapo ni alama ya kuuliza. Aliye na Biblia anaona kuna alama ya kuuliza. Amemuuliza Mungu, je, mkono wangu umeshakuwa mfupi? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema sasa utauona. Anasema utaona kwa neno langu litatimizwa. Na wewe mwana wa Mungu, jioni ya leo ambapo huamini, ambapo una maswali mengi, hebu ondoa maswali yako jioni ya leo, Mungu akatimize lile uliona nao ndani mwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ondoa maswali ya kujihoji, ondoa maswali ya kunungunika. Hebu mkabidhi Mungu jioni ya leo kujihoji kwako kote, ondoa, futa. Uone Mungu kama mkono wake sio mrefu jioni ya leo akatimize lile unaloliomba kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa alisema naye akamwambia litatimizwa kwako, au sivyo? Anamwambia Musa. Anasema Musa akatoka akawaambia watu neno la Bwana jinsi alivyosema naye Mungu. Akatoka akawaambia wale watu 70 aliowakusanya, akawakutanisha watu 70 miongoni mwa wazee, wakakaa wakazunguka hema la Bwana. Ndipo Bwana akashusha, anasema alishusha nguvu yake, akagusa watu wakasema mpaka wakatabiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Manake nguvu ya Mungu ikishuka, ndipo mkono wa Mungu unakugusa mahali unapokuwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema nao, akawagusa mpaka wengine wakaanza kufanyeje? Kutabiri. Je, mimi na wewe jioni ya leo tunaamini mkono wa Mungu utatugusa? Mkono wa Mungu utatuhudumia? Unaamini haja yako ulionayo jioni ya leo, umesema na Mungu wako atakuhudumia? Bwana Yesu asifiwe sana. Unaamini mwana wa Mungu jioni ya leo kwamba Mungu atasema na wewe? Bwana Yesu asifiwe. Tuamini mkono wa Mungu, hakuna jambo lolote ambalo ni gumu kwake ambao hawezi kugusa. Cha msingi tu angalia njia zako. Nikoje njia zangu na Mungu? Mapito yangu nayo yapita yako sahihi? Ninafanya haki?
Ninatenda haki? Na ndipo tutaona unabii wa kila mwezi utakuwa unatuhudumia. Kila unapotamkwa unabii tutakuwa tunaona mabadiliko. Tutakuwa tunaona mabadiliko. Na ndio maana jana tukaambiwa kwamba Mungu atatufanyia nafasi. Nafasi ipo unaotegemea au unaotarajia au unaoitamani mwezi unaokuja Mungu akakufanyie. Nafasi ipi? Ili Mungu akakuguse kwa mkono wake, ili Mungu akakuhudumie kwa mkono wake, akakupe nafasi. Je, katika kazi ulionayo unatamani nafasi? Uko ndani ya ofisi, unafanya ndani ya ofisi na watu wengi, umeajiriwa, unataka ukapate nafasi. Maana yake umwamini Mungu, umtegemee Mungu, useme hakika mkono wa Mungu ninaamini mwezi unaokuja naenda kufanyiwa nafasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na ndipo hapa Musa na wale wote waliokuwa nao waliona nguvu ya Mungu iliposhuka, walinena mpaka walitabiri, kwa sababu aliongea nao maneno mazuri ya Mungu, akawatumainisha, wakasikia na wakaelewa na wakaamini. Mungu aliposhuka aliwahudumia. Na sisi jioni ya leo tuamini na tulitumainie neno lake ya kwamba mkono wake sio mfupi, waweza kunigusa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili na sisi atuguse, aseme nasi, atupe nafasi nyingine. Kama umekataliwa, basi akupe nafasi nyingine, ukubalike. Waliokukataa wakukubali, waliokuacha wakurudie, waliokutenga wakukubali, wakutafute tena. Kwa maana yake Mungu atakuwa amekupa nafasi nyingine, watakuona wa thamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Twende tukasome Isaya 50. Isaya 50. Kitabu cha Isaya sura ya 50 ule mstari wa pili anasema hivi: basi nilipokuja mbona hapakuwa na mtu? Nilipoita mbona hapakuwa na mtu aliyenijibu? Je, mkono wangu ni mfupi hata nisiweze kuokoa, kukukomboa? Au je, mimi sina nguvu za kuponya? Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona Mungu hapa anatuuliza. Anasema alipokuja hakuona mtu. Alipoita hakusikia mtu anamjibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anauliza mkono wake ni mfupi? Bwana Yesu asifiwe sana. Manake ni nini? Anasema alikuja hakuona mtu. Manake tunakuwa hatupo katika nafasi ambayo Mungu ametuitia. Kila mmoja aliyoko mahali hapa kuna nafasi yake Mungu amemuita. Kukutoa nyumbani unaumwa, kukutoa nyumbani umekataliwa, kukutoa nyumbani wewe ni mfu unayetembea, si kwa ajili ya huo ugonjwa, bali kuna nafasi ambayo Mungu amekuitia katika madhabahu hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna nafasi Mungu aliyofanyeje? Aliyokuitia. Usiseme kwamba mimi nilikuja kwenye madhabahu Ukombozi na Urejesho, nilikuwa nimekimbiwa na mwanaume, sasa nikaombewa akanirudia.
Sio, hiyo ni njia ya kukuleta kwake. Lipo kusudi ndani mwako analolitaka Mungu, ambayo ni nafasi aliyokupa kwake. Ipo nafasi. Wengine hatuko kwenye nafasi zetu ambazo Mungu ametuitia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana anasema hapa kwamba nimekuja sijaona mtu, nimeita sijaona mtu ananijibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu anaenda sehemu ambapo alipokuitia Mungu hakuoni. Anaita hasikii sauti ukimwitikia kwamba Mungu anasema nini na mimi. Maana yake haupo kwenye ile nafasi aliyokuitia. Hajakuita kwa ajili ya magonjwa, hajakuita kwa sababu ya ndoa imeanguka, hajakuita kwa sababu umekimbiwa, hajakuita kwa sababu umekataliwa, bali kuna nafasi au kuna kusudi ambalo limo kwako analolihitaji Mungu ili lifanye kazi, mapenzi yake ili yatimizwe kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe kuna nafasi ambayo Mungu anatuita, tunakuja mahali hapa tunaokoka, lakini hatukai kwenye zile nafasi alizotuitia. Tunasema mimi si nilikuja tu mgonjwa. Wengine tunakuja tunaombewa kwamba nasikia kwenye madhabahu Ukombozi na Urejesho, mwemeza akikuwekea tu mkono unapona. Tunakuja kweli tunawekewa mkono kweli unapona, unarudi kupuyanga huko, bado tena ule ugonjwa unarudi. Unaanza kusema si niliombewa kabisa nikapona, kwa nini umerudi ule ugonjwa? Mungu hajakuitia ule ugonjwa, ile ilikuwa ni njia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mnajua hata shetani ni mtumishi wa Mungu. Mnalielewa hilo? Shetani anafanya kazi ya Mungu bila kuajiriwa na bila malipo. Hajaajiriwa wala halipwi chochote, ila anafanya kazi ya Mungu, kwa sababu tupo watu tulio na mioyo migumu, tupo watu ambao tulio na tunajiandikia uzima wa, yani ile pumzi ulionayo unakuwa na kiburi cha uzima, kwamba mimi kwani lazima mpaka niende kanisani? Kwani hata huku hawezi Mungu kuniona? Si Mungu yuko popote, na Mungu mimi si aliniumba. Tunajiandikia uzima, ule uzima ulionao. Ndio maana unajikuta saa zingine shetani anapata kile kibarua, unapigwa, unaenda hospitalini upati majibu, unaenda kwa waganga upati majibu, unaenda kwa wachawi upati majibu, mpaka mwisho utanyooka kuja kwenye madhabahu ya Bwana. Nimetembea sana baba, waganga mpaka 20, lakini sijaona kupona. Ni njia. Sema njia. Hayo magonjwa sema ni njia ya kukuleta kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana mahali hapa anasema nalitafuta mtu sikumuona, naliita sikujibiwa. Manake Mungu anakuita kwenye ile nafasi aliyokuweka haupo. Anakuangalia pale unapotakiwa kukaa haupo. Na ndio maana anauliza, je, mkono wangu ni mfupi? Jioni ya leo tunatakiwa tujihoji, tumjibu Mungu kwamba Mungu, mkono wako ni mfupi, mimi hujawahi kunigusa kabisa. Tunatakiwa tumjibu. Kama alishawahi kukutendea jambo hata moja, jua mkono wake ni mrefu, hata hilo ulionalo siku ya leo atakugusa.